فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ويهديك صراطا مستقيما.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba bikum. Awali ya yote napenda kuwasalimia kwa maamkizi ya kutakiana amani, maamkizi ya watu wa janna. Assalamu alaikum popote pale ambapo mpo ulimwenguni. Ikumbukwe tu hii ni Fadhakkir TV, kumbusha, kwani hakika ya ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Na timu Fadhakkir TV kwa siku ya leo tupo wilaya hii ya Kigamboni, mkoa ni wa Dar es Salaam, kata ya Vijibweni, mtaa wa Kibene, Madrasati Istiqama. Moja kwa moja tutakwenda kufahamu yale ambayo wamefundishwa wanafunzi wa madrasa hii na maustadhi wao. Je, wanayafanyia kazi? Moja kwa moja utakwenda kuungana nami Fikiri mwana wa Ali, nyuma ya kamera akiwa Al-Akhi Adinani mwana wa Abdul. Moja kwa moja ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Naam, mkono wangu wa kulia hapa nina ustadhi wa Madrasati Istiqama. Moja kwa moja tutakwenda kufahamu, je, kwa majina anaitwa nani? Maalim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV ana shauku ya kufahamu, kwa majina unaitwa nani?
Jina langu anaitwa Ustadh Ahmad bin Abdullah bin Faqih.
Ustadhi Ahmadi, japo kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV anapenda kufahamu idadi ya wanafunzi ambao unawafundisha katika madrasa yako.
Wanafunzi wa madrasa Al-Istiqama ni wanafunzi 150.
Wanafunzi 150. Je, katika hao wanafunzi 150 ni wanafunzi wangapi ambao wapo katika masafu na wanafunzi wangapi ambao wapo katika juzuu?
100 wapo katika msahafu na 150 wapo katika juzuu.
Tunapoizungumzia Madrasati Istiqama, je, madrasa hii historia yake japo kwa ufupi imeanzishwa mwaka gani na muasisi wa madrasa hii ni nani?
Madrasa hii imeanzishwa mwaka 2018 na
Mwanzilishi.
Mwanzilishi ni mimi.
Kama tulivyomsikia Al-Akhi Ustadhi Ahmad akiwa ametueleza Madrasati Istiqama imeanzishwa mnamo 2018 mpaka hivi sasa ni takribani miaka 5 mpaka hivi sasa tokea madrasa hii ilivyoanzishwa, na muasisi wa madrasa hii akielezea kwamba ni yeye mwenyewe Al-Akhi Ustadhi Ahmad. Moja kwa moja Maalim, katika safari huwa hakukosi changamoto. Je, ni changamoto zipi ambazo zinaikumba Madrasati Al-Istiqama?
Changamoto kwanza, tunatakiwa tumaliziwe ukarabati wa madrasa.
Ndio.
Na tunahitaji na vyoo kujengewa.
Ndio. Ndio.
Vya wanaume vya kwao na wasichana vya kwao.
Nina imani wadhamini popote pale ambapo mpo ulimwenguni mmepata kusikia changamoto ambazo zinaikabili Madrasati Al-Istiqama. Ni vyoo vya madrasa hii, vile vile na madrasa inahitaji ukarabati. Shime ndugu zangu katika imani, tuweze kuchangamkia kheri hii. Maalim, katika madrasa yako unayofundisha, ushirikiano baina yako wewe na wazazi ukoje katika madrasa yako?
Ushirikiano ni mzuri.
Yeah.
Kwa tunashirikiana vizuri.
Yeah.
Mwalimu na wazazi tunashirikiana vizuri tu.
Nina imani ndugu zangu katika imani, popote pale ambapo mpo ulimwenguni, pasipo kupoteza muda tumeweza kuyasikia yale ambayo ameyawasilisha kwenu nyie watazamaji na wasikilizaji wa channel ya Fadhakkir TV. Moja kwa moja pasipo kupoteza time, tutakwenda kufunguliwa kipindi hichi cha madrasa zetu kwa kusomwa Qur'ani tukufu ambayo itasomwa na mwanafunzi wa madrasa hii.
Moja watazamaji na wasikilizaji wa channel ya Fadhakkir TV, pasipo kupoteza wakati tutakwenda kufunguliwa kipindi chetu na mwanafunzi ambaye ameketi kuliani kwangu hapa. Awali ya yote tutakwenda kumfahamu. Je, kwa majina anaitwa nani? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa wanapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mansur Ali Himidi.
Mansuri Ali ambaye atakwenda kutufungulia kipindi chetu cha madrasa zetu. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu as-samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Liyudkhila al-mu'minina wal mu'minat jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa yukaffir anhum sayyi'atihim wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima. Wa yu'adhiba al-munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikat dhannina billahi dhanna as-sawu alayhim da'iratu as-sawu wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Walillahi junudu as-samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sadaqallahul azim.
Naam, kwa kweli inatia furaha ya hali ya juu kwa Qur'ani ambayo imesomwa na kijana mdogo Mansuri Ali kutoka katika madrasati hii Istiqama ambayo ipo katika mtaa huu wa Kibene. Mansuri, una kipi cha kuambia watoto wenzako ambao wapo mtaani hawataki kusoma dini yao?
Naambia waisome dini manake ina faida sana. Hicho basi.
Anawaambia ya kwamba kwa wale ambao wapo mtaani hawataki kuisoma dini yao, basi waisome dini yao kwani ina faida kubwa sana. Ujumbe huo nina imani umefika. Moja kwa moja tunaendelea na mwanafunzi mwingine wa Madrasati Istiqama.
Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Wahidun, moja, isnani, mbili, salasatun, tatu, arbatun, nne, hamsatun, tano, sittatun, sita, sabatun, saba, samaniatun, nane, tisatun, tisa, ashara, 10, ahada ashara, 11, ithna ashara, 12, salasata ashara, 13, arbata ashara, 14, khamsata ashara, 15, sitata ashara, 16, sabata ashara, 17, samaniyata ashara, 18, tisata ashara, 19, ishrun, 20.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa wanapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salim Hamadi Ali.
Kwa siku ya leo umetuandalia nini Salim?
Kwa siku ya leo nimeandalia Qur'an tukufu.
Karibu utusomee kwa faida ya wanaokutizama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Sadaqallahul azim.
Naam, moja kwa moja shukran sana, Mwenyezi Mungu akulipe kheri kwa Qur'ani yako ambayo umeiwasilisha vyema kabisa. Moja kwa moja ndugu yangu Salim, una kipi cha kuwaambia watazamaji na wasikilizaji ambao wanakusikiliza hivi sasa, kwa wale ambao wana watoto wao hawawahimizi kwenda madrasa?
Ninachoambia watazamaji wote, tujitahidi kuisoma Qur'ani, hakika kwani Qur'ani ndiyo mwongozo wetu utakaotuongoza hapa duniani na kesho akhera. Na kwa wale wazazi ambao wana vijana wao ambao hawajapeleka madrasa, basi wawapeleke vijana wao madrasa, kwani hakika Qur'ani ndio mwongozo wa kila kitu.
Anahitimisha ya kusema ya kwamba hakika ya Qur'ani tukufu ndiyo mwongozo wa kila kitu. Ewe ambaye una mtoto wako basi mhimize aende madrasa. Moja kwa moja tunakwenda kufahamu kwa mwanafunzi mwingine kile ambacho wametuandalia. Na uzuri wa Madrasati Istiqaama, watoto wameiva kweli kweli. Nina imani unapata kuistafidi kwa kile ambacho wanakiwasilisha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa wanapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nasr Thani Batashi.
Kwa siku ya leo umetuandalia nini?
Nimeandalieni hadithi.
Karibe utusomee kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Al-ihsan, ihsan an ta'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kama vile unamuona. Fa illakum tarahu, na ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Rawahu Ibn Majah. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Shukran sana kwa hadithi yako hiyo. Hivyo hivi kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa, hadithi hii inatufunza nini?
Hadithi hii inatufundisha kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile tunamuona.
Na kama hatumuoni yeye anatuona. Moja kwa moja tunaendelea na mwanafunzi mwingine ili tufahamu kile ambacho wamefundishwa na maustadhi wao. Je, wanakifanyia kazi? Mpaka sasa tunaona ya kwamba watoto wanawasilisha vilivyo vyema kabisa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa faida ya wanaokutizama wanapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Ajmal Idi Mans.
Nani?
Ajmal Idi Mans.
Rajma.
Ajmal.
Hajmal.
Ajmal.
Hajman.
Ajmal.
Ajmal. Umetuandalia nini kwa siku ya leo?
Hadithi.
Karibe utusomee kwa faida ya wanaokutizama na kukusikiliza hivi sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ajmal Idi Manzi. Nimekuja hapa mbele yenu ili niwasomeeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, safiru, safilini, tasihu, mtapata afya, wataghnamu, na mtapata faida. Rawahu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Naam, Ajmal Idi, je, hadithi yako inatufunza nini kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa?
Tusafiri, tukisafiri tutapata afya.
Ukisafiri utapata afya. Hivi wewe unapenda usafiri uende wapi? Sehemu gani sasa hivi ukiambiwa unasafiri unapenda uende wapi? Usafiri wapi?
Sijui.
Hujui? Na moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, tunaendelea kuistafidi na wanafunzi wengine kutoka Madrasati Istiqaama. Ikumbukwe tu madrasa hii ipo mkoa huu wa Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, kata ya Vijibweni, mtaa ni wa Kibene. Moja kwa moja na wewe pia utakapofika hapa utaweza kuistafidi vilivyo vyema kabisa kwa kile ambacho wanafunzi wamefundishwa na maustadhi wao. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa faida ya wanao kutizama na kukusikiliza hivi sasa, wana shauku ya kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Muharram Awadh.
Muharram, kwa siku ya leo umetuandalia nini?
Al-Quran Karim.
Karibe utusomee kwa faida ya wanao kusikiza hivi sasa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab min diyarihim liawwalil hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allahi faatahumullahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum biaydihim wa aydil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar. Walaula an kataba Allahu alayhimul jalaa la'adhabahum fid dunya walahum fil akhirati adhabun nar. Sadaqallahul azim.
Naam, kwa kweli nina imani unazidi kuistafidi kwa Qur'ani ambazo zinasomwa kwa watoto wa Madrasati Istiqama. Hivi Muharram, una kipi cha kuwaambia wale ambao wanakutizama hivi sasa? Kama mtu ana mtoto wake lakini hamhimizi kwenda madrasa, una kipi cha kuwashauri?
Naomba wazazi walete watoto wao chuo ili wasome Qur'an, bali Qur'ani ni muombezi wa siku ya Kiyama.
Anasema ya kwamba Qur'ani tukufu ni muombezi siku ya Kiyama. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa chaneli ya Fadhakkir TV, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho wake. Na mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kifuatacho. Moja kwa moja ulikuwa nami Fikiri mwana wa Ali, nyuma ya kamera akiwa Al-Akhi Adinani mwana wa Abdul Mangi, huyu Mchaga aliyeacha shughuli zake kwa ajili ya fisabilillahi. Moja kwa moja niseme tu ya kwamba tulikuwa katika jiji hili la Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, kata ya Vijibweni, mtaa wa Kibene. Niseme masalam fi amanillahi wa hadha, assalam alaikum.